Kwani mjomba una matatizo gani? Maana tangu jana uongei. Una shida gani? Mjomba wewe unaongea na wewe. Tangu jana tumetoka kule porini kule. Nakumbuka neno la mwisho nilimwambia twende mjomba, twende mjomba. Haya. Leo hujaongea neno lolote lile. Sasa tunakuelewa vipi na unaumwa, una tatizo gani?
Marko. Marko. Kwani una shida gani? Mbona utuambii sisi tujue?
Yaani ni hivyo hivyo. Unaweza kuwa unamuongelesha lakini hataki kuongea. Sasa mtu kama huyo unamsaidia vipi yani? Eti mjomba una shida gani wewe? Eh? Unaumwa au?
Ndugu zangu,
Kaongea.
mlioyaongea yote nimeyasikia. Ila nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu kuna baadhi ya mambo nilikuwa nafikiria hapo. Kule nilikoenda jana nilifanikiwa kukutana na mdogo wako.
Nani Hamza? Ulimuona mjomba?
Sijamaliza kuongea bado. Nilipokutana na mdogo wako nilishangazwa sana matendo ambayo anayafanya. Huwezi amini mdogo wako sasa hivi ni mchawi.
Ah, mjomba. Hamza amekuwa mchawi?
Ndio maana nimekwambia unyamaze, sijamaliza kuongea mjomba, usiwe na haraka. Hamza anahitaji msaada mkubwa sana. Na tusipofanya juhudi za kwenda kumkomboa tutampoteza mdogo wako. Wakati nimemwona mdogo wako hakuwa peke yake. Alikuwa na wenzake wawili. Walipanga mashambulizi, yani kunishambulia. Hivyo nikachukua hatua ya kukimbia. Kwa hiyo hapa nilichokuwa nakiwaza ni kuongeza nguvu ili kwenda kupambana nao. Kwa maana sio watu wa kawaida hata kidogo. Huwezi amini Hamza anikumbuki. Mimi mjomba wake ambaye nimemlea tangia utoto wake mpaka amefikia pale, anikumbuki hata kidogo. Kwa jukumu nilionalo sasa hivi ni kwenda kuwakomboa. Wale sio akili zao, ni wamebadilishwa tu, ila kila kitu kitakaa sawa.
Mdogo wangu hujamuona kweli?
Kuhusu mdogo wako sifahamu kwa sababu sijawahi kumuona. Huenda nikawa nimemuona na yeye alikuwepo pale, lakini kwa kuwa simfahamu na ndio maana nikashindwa kumtambua.
Na imani hapo mdogo wangu yupo. Kikubwa ni kumuomba Mungu tuwakomboe warudi nyumbani.
Hebu mjomba, hebu kwanza. Kwani mjomba ni mganga au ni mtu gani yani? Una karama yoyote? Maana tangu ninaanza kukujua mjomba, sijui kuona unatibu au unakuwa na miujiza au nini wanaita mizuka mizuka ile, hamna kabisa. Wewe una nguvu gani za kusema eti umeenda kule umeshambuliana nao ukakimbia, na wakati kule mtu akiingia, yani kutoka ile poli ile, huo una Mungu sana. Na hiyo inaonyesha kabisa wewe mjomba kuna kitu nakijua, lakini sisi wajomba zako umetuficha kwa muda mrefu.
Kuhusu hilo mjomba, wala usijali. Hebu ngoja tuyamalize haya mambo. Nitakwambia kila kitu.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Wewe hivi unamwamini mjomba hicho kiongea?
Mimi hata sijui kwa sababu wewe ndio umekaa naye unamjua. Mimi sina uhakika naye kwa kweli.
Basi kama hatudanganyi. Ila mimi kwa asilimia chache sana muamini.
Ngoja tuone kwanza.
Basi basi. Nakuja.
Wakuu, nimekuja, naombeni mniongeze nguvu, maana kuna vita kubwa sana mbele yangu.
Sawa, tumekuelewa. Nyosha mikono yako.
Ukipokee chupa. Iko chupa kina kila kitu unachokihitaji.
Hivi nyie mnahisi adhabu gani mkuu atatupatia?
Hata mimi mwenyewe sijui. Ila inavyoonekana mkuu amekasirika sana. Tusubirie hatima yetu. Au unasemaje?
Kikubwa kumwomba msamaha, maana hatujawahi kumwangusha kwenye kazi zake.
Ndio maana kukubali sana mwanangu Pua Ndefu. Una mawazo mazuri mno.
Afu hilo jina silitaki, nitakubadilikia sasa hivi. Nyoka mpotea njia.
Mmeshaanza utoto hapa. Yaani baada ya kukaa kufikiria mambo ya mbele mnaita ujinga. Na wewe ukiitwa Pua Ndefu unaharibika na nini? Muangalie kwanza.
Unaanza kunitawala? Umesahau mimi ni nani kwako?
Sio kama najitawala. Yaani baada ya kufikiria mambo ya mbele mnaleta ujinga. Maana yake nini sasa? Mnazingua.
Nyie, sio muda kugombana huu. Muda wa kazi ushafika.
We kama nani watuambia hivyo?
Mtoto mdogo kama wewe, umefika juzi tu unataka kutupelekesha pelekesha. Chana na sisi.
Kwa hiyo ina maana mnanipinga au?
He?
Ah.
Hivi dogo unajiamini nini?
Nimesema nyanyukeni. Kuanzia leo mimi ndo kiongozi wenu.
Oya, umeona dharau hizi? Oya, tutakupasua sasa hivi ujue.
Ah, hamna, itakuwa ametumwa na mkuu bwana.
Mkuu gani? Mkuu kwa yule kila siku anatutumatuma tu, yaani anatumatuma, tumekosea tu kidogo mara adhabu, sijui adhabu. Nyie wanangu hamjachoka kutumwa tuma.
Ah, mimi nishachoka kabisa.
Amshachoka.
Ah, anazingua wewe.
Ah.
Toka hapa nenda kwa mkuu wako kamwambia achane na sisi kabisa.
Acheni kuzuga, tuendelee na kikao.
Mkuu bwana. Kikao. Hamna mkuu. Hamna mkuu.
Wewe si ndo ambaye umesema niachane na nyie?
Sisi tulijua tu kwamba yeye mkuu. Mimi nilipokuona tu nikajua yeye mkuu. Hata tukasema ngoja tumzuge kidogo. Wenyewe unasemaje wanangu? Tulijua tu.
Hiyo mkuu.
Nyie watoto mnajua kunizuga. Sikilizeni, mbele yetu kuna vita kubwa sana, kwa hiyo inapaswa muwe makini. Mnanielewa? Nimeongeza nguvu kwa mababu, kwa hiyo yule mjinga aweze katushinda.
Ndio maana mkuu nakukubali sana. Hauna jambo ndogo.
Vizuri. Huu sio muda wa kukaa, ni muda wa kuimarisha ulinzi. Kwa hiyo kila mmoja aende kwenye jukumu lake. Nyanyukeni basi.
Aisha, unajua mimi mjomba simuelewi kabisa. Mimi nilifikiria kama atakuwa msaada kwetu, lakini hadi leo hatujui analipi kuhusu ndugu zetu. Sasa uone kama kuna tatizo hapo. Mimi naona bora tulipambanie sisi wenyewe hili jambo liishi, kuliko kukaa tunakaa tunamtegemea yeye. Anaweza akatufelisha kabisa.
Sasa mimi nitajuaje? Maana ndio umpigia simu ndugu yako aje huku tujue jinsi gani ya kufanya. Sasa leo kuniambia tu auelewe hata wewe. Sasa mimi nitaelewa nini?
Unajua mimi nilifikiria kama atatusaidia, lakini naona mauzauza tu. Anakuja huyo, kaa kimya.
Zangu, nadhani huu ndo muda mwafaka kwenda kuwakomboa ndugu zetu. Hatuna muda wa kupoteza hapa. Leo ndo inabidi niende nikawakomboe, maana kadri siku zinavyozidi kwenda na akili zao zinazidi kudumana mazingira ya kule. Kwa nadhani huu ndo muda mwafaka kuelekea huko.
Unajua mjomba, mimi wewe sikuelewi kabisa. Kwa sababu ungekuwa mtu ambaye wa msaada tangu siku ile ya kwanza tungeona mafanikio. Sije tukao tunapoteza muda. Mjomba, hii kazi kama hauiwezi, bora tuambie sisi twende upande wa pili kabisa, tuhangaike kwa waganga. Maana waganga wapo. Sasa hivi dadangu?
Kweli kabisa.
Sije tukao tunapoteza muda.
Mjomba, kwa kusudi lako kunipigia mimi simu ilikuwa ni lipi? Sababu kama ulikuwa hauniamini, kulikuwa kuna haja kunipigia mimi simu. Lakini kwa vile uliamini kwamba mimi ndo msaada wako, na ndio maana ukanipigia simu. Na mimi ndo nimeshafika. Kwa kuhusu ile wewe ondoa shaka kabisa, kila kitu kitakaa sawa. Nitaenda na nitarudi nao wote, wala msiogope.
Sawa, sisi tunakuombea uende salama, urudi salama.
Hata na mimi pia nakuombea mjomba.
Huu ndo ujasiri, kwa maana mkionyesha ujasiri na mimi nitapata nguvu kwenda kuwakomboa ndugu zetu. Lakini mkionyesha hofu, mimi pia sitakuwa na ujasiri kwenda kuwakomboa ndugu zetu. Nadhani hatuna muda wa kupoteza hapa, ndio inabidi niondoke kwenda kuwakomboa ndugu zetu.
Sawa mjomba, haina shida. Sisi tunakuombea dua zote. Nenda urudi salama, ili mradi urudi nao, maana tunakuwa na stress sana yani. Hatuelewi, yani tuna vichwa vinapatwa moto, tunajisi kuchanganyikiwa kabisa yani.
Naona siku zako za kuishi tayari ishakuishia. Leo nitahakikisha na kumaliza. Vijana, nimewaita hapa kwa sababu yule mtu amekuja tena. Sasa basi, kitu ambacho nataka niwaelekeze, yule mtu nataka amalizwe moja kwa moja, sababu anatuchokonoa kila siku. Ile siku tumemsamehe karudi, leo anakuja tena. Leo asiachiwe nafasi. Mmenielewa?
Sawa mkuu.
Sasa basi, kuna ofa. Yote ambaye atafanikiwa kumleta hapa, basi yeye nitampandisha cheo. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Sasa basi, kila mmoja akabe engo. Onyo, muwe makini, yule mtu inaonekana kajipanga. Mkienda kichwa kichwa, mtarudi jina.
Sawa mkuu, tunahakikisha tunakuletea huyo mtu.
Vizuri, mnaweza mkaenda.
Aha. Nafikiri sijakuona. Kama unajiamini kweli jitokeze.
Sasa wewe na umri wako huo kabisa, yani unakuwa mchawi kweli? Ilibidi sasa hivi uwe shuleni huko unasoma. Cha ajabu unajishirikisha mambo ya kishirikina huko.
Wewe mbona unajiamini sana? Alafu mambo yangu hayakuhusu.
Ah. Majibu yako yanaonyesha dhahiri kabisa kwamba hiyo sio akili yako. Ila leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakomboa.
Eti nimekuja kuwakomboa. Hivi nani anataka msaada wako?
Yaani mtoto kabisa unadhani una nguvu za kunizuia mimi?
Unajichekesha? Leo ndio mwisho wako.
Utanisamehe sana bwana mdogo. Safari hii nipute mkodole. Ili kweli pori la wafu. Mpaka viunzi.
Naona leo mara ya pili tunakutana. Siku ile ulitukimbia, ila leo hauna bahati hiyo.
Naona leo umekuja na tekniki ya kunichekesha. Kwa sababu nikikuangalia muonekano wako hauna vigezo kabisa vya kunizuia mimi. Mwenye uwezo wa kunizuia mimi ni mkuu wako basi. Lakini sio wewe.
Ngoja tuone. Maana unatukana mamba kabla hujavuka mto. Afadhali mkuu ulipofika.
Hivyo ni nani ambaye unasumbua kwenye maya yangu? Una shida gani?
Nimekuja kuwakomboa watu ambao umewateka. Umewateka kifikra kwa kutumia uchawi wako. Unawatumikisha kama wafanyakazi wako. Hujui kabisa kwamba wana familia nyumbani kwao.
Vizuri kwa kujaribu. Haya, wakomboe tuone.
Huyo ndo mkuu huyo.
Mechi yako ndio imeishia leo. Sasa basi, kuanzia leo utakuwa kijakazi wangu.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Huyu mbwa katusumbua sana. Leo kawezekana na mkuu.
Game is over. Hakuna nyao kunisumbua.